Hapo tu unapata security pia ni robot, kuna mapoko marobot ziko hapo nyuma zinavuta tufegi.
Mm. Eh, eh. Ayai, kwani robot inaweza choma fegi?
Eh?
Ama otherwise, karibuni sana katika Vichwa Tupu.
Vichwa tupu ehe, hiyo mambo ya tunasaviwa na tunakuserve na tunakuservice.
Hapa ndio unapikiwa na unasaviwa. Manze. Yeah.
Mm.
Huh?
Mm.
Otherwise, let a story mtu wangu.
So tuko yeah, tu tulikuwa mimi sijakuwa poa like but nashukuru
Leo umekuaje bana? Uh-huh. Yeah. Pole sana manze.
at least day imeisha, at least siku imeisha poa.
Eh, eh, eh.
Siku inaweza anza vibaya na ishe vizuri.
Unajua ukikuja vichwa tupu lazima tu siku ishe poa.
Lazima tu siku itaisha poa. Hata nasikia hapo ndio una empty your stress manze.
Juu hapa ndio una empty your stress. Unabaki kichwa tu.
Kichwa tupu. Hata wewe una empty your thoughts.
Unabaki bila thoughts manze.
Empty your thoughts.
Hapa hatukuangi serious.
Vichwa tupu. Hatukuwagi serious.
Hapa ni mambo serious hiyo tuliachia serikali.
Mm.
Sisi hapa hivi ni kujibamba.
Kujibamba.
Ukiwa hapo home ukituwatch, una enjoy, unaelewa, tunakupea the real content manze.
Mm. Mm.
Unfiltered.
Unfiltered.
Eh, eh,
Sasa jana tulikuwa tunasimama kuhusu maplanets. Yeah.
planets.
Hizi sasa tukafika hapo kwa robot civilizations, robots. Yeah.
Mhm, mm, mm,
Sasa hii robot hii nimeona pia kuna robot inaweza kuwa ni kama ni mwalimu robot.
mhm, mm, mhm, mm.
Anaingia class anafunza. Sasa sijui kama hiyo ni sawa juu unajua wengi watakuwa jobless.
Hii story ya marobot manze inakwanga ngori jo.
Eh, ama unaonaje wewe?
Unajua we ushai watch Terminator?
Terminator nimewatch.
Hmm?
Terminator nimewatch.
Unaonangaje hizo marobot za Terminator manze?
Yaani hazisikii mpaka zichomeke, hazisikii
Hmm? Hmm? Ai, mimi naona ni sawa, unajua huwezi zuia technology juu technology lazima ikue mtu wangu.
lazima.
Technology lazima ikue kwa sababu kuna vitu zingi, kuna mahali tutafika upate kuna vitu marobot watakuwa wakifanya.
Eh.
Kuna mahali itafika tu upate kuna vitu marobot itafanya. Sasa shida ni
Mm.
mwanadamu, unajua mwanadamu yeye waga anajaribu ku make life easier, unaelewa?
Mm. Mm.
Na that's why technology hapo inaingililia, kwa sababu technology inakuja kusaidia mwanadamu upate life imekuwa easier, na ndio maana unaona wana come up na hizi vitu mingi, marobot, ma AI, inaitwa AI, GPT hiyo hizo,
Mm. Mm. The AI, GPT, those stuffs, yeah.
na hiyo yote ni kwa sababu they want things to be easier kwa sababu for humanity.
It's for humanity.
Lakini sasa hapo ngori itakuja kuingililia hapo mtu wangu juu unajua kitu ya kwanza unacheki kama hao wasee wanatengeneza hizi marobot, unaweza pata kirobot sasa umetengenezewa kirobot.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna vitu zingine tutaacha. Kwa mfano wanatengeneza marobot zenye unaweza enda ukanunua kirobot ukaleta kwako.
Mm. Mm.
Kirobot hicho kinaweza kuwa kikufanyia kazi kwako, kinaweza kuwa kinaosha, unaelewa, kinapika, kinapeleka watoi shule na pia wewe kinakupeleka shule.
Mm. Mm. Kinaosha watu shule, kina kipeleka shule kama kazi
Oh, kazi
kazi inipeleka kazi.
kinakupeleka kazi, unakipata pale kwa gate, kinakufungulia gate.
Eh, eh.
Sasa sijui kama robot moja inaweza kuwa inafanya hiyo kazi ama tutahitaji kila robot ikitengenezwa, robot inaweza kuwa ina multitask, inaweza multitask, huh?
Mm. Hey, inaweza multitask, inaweza multitask.
Upate kuna robot moja inaweza fanya zile job zenye juu kama is to make the work easier. Ukinunua robot moja inaweza kuwa ndio security, unaelewa?
Mm. Mm.
Sasa shida ni ukiwa boy utanunua robot ya kidemu?
Eh, bedhe iko hivyo ndo hata saizi iko marobot mademu unapata jamaa na robot demu sasa anakaa nao kwa nyumba
Eh, eh, eh. Unaenda unauliza unataka robot inakaa aje?
specification.
Eh, na aha,
Mm, lakini itabidi umetoboka juu unajua it is according to yours. Si kila mtu ako na nini zake kwa labda kuna mtu mmoja anaweza taka ikuwe ya Ile tu ya kuja kuongea naye tu. Mwingine ni maybe anataka vitu zingine.
Aha, kama nini?
Eh. So za kujisatisfy. Si una get?
Unajisatisfy aje?
Yeah, like, si unajua tu like venye hizi vitu ziko.
Eh.
Like zinazaga tu from a small error zinakuwa zingine ziki advance.
Mm. Okay. Sasa unaweza pata mtu ameenda kununua moja ya kumsatisfy.
Eh.
Kumsatisfy aje? Kumpikia
Yaani kwa bed tu.
kwa bed.
Kumsatisfy kwa bed.
Eh,
Eh. Hujasikia Samantha?
Samantha ni robot.
Eh, Samantha ni robot. Kwanza hiyo story ilikuwa imeongelea kitambo, yaani ndio ujue hizo robot zilitokea nikiwa from ile siku nilisikia 20 2017 ndio nasikia story za Samantha robot.
Samantha ni robot. Mm. Mm.
Dem robot wanakusatisfy wako.
Mm. Yeah. Na sasa Samantha ni robot na anatembea.
Anakaa chini anaongea.
Unaweza mwambia aende uniletee kikombe ya maji pale.
Ile tu kuongea.
Uh-huh. Okay. Uh-huh.
Hivyo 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 tu.
Huh?
Hivyo hivyo jua kama asubuhi, tuseme asubuhi imepelekwa tu shule, si ndio morning ipeleke irudi.
Robot moja inaweza fanya. Uh-huh. Uh-huh.
Ikirudi ifanye kazi za nyumba.
Mm. Yeah. Mm.
Kama ni si cleaning nini, na ikifika hii masaa yake inajua inafaa iende watu hii shule.
Mm. Mm. He.
Inachukua gari, kama ni kudrive, kama ni kupeleka, kama inachukua shule na inawaleta home.
Mm. Eh, tunafunga hapo juu ya kelele.
Juu ikifika
Uh-huh.
ikifunga sasa, kama ikifika kama jioni inapeleka supper.
Uh-huh.
Bora tu imewekewa kama ina, yani bora tu imewekewa ile program, imewekwa ile program kwa akili.
Uh-huh. Uh. Uh.
Sio robot ni vitu tu tumeziprogram. So ukiprogram itafanya multitasking.
Uh. Uh. Uh.
Eh.
Eh, na sasa ukienda ununua robot chizi.
Sasa hapo ndio noma sasa.
Eh?
Sasa
Robot inaweza pata mavirus.
unaweza pata virus, usikie tu like kama wave of robot unapata zimeshikwa na virus.
Unaweza nunua kirobot kichizi kikakuja kuwapiga huko kwa familia, kikakupiga wewe na familia yako.
Ama tu upate mtu ameihack. For example, mtu apendelee familia yako hack robot yako.
Mhm. Mhm.
Sasa ule hacker sasa utaiweka command zake. Wewe unasema hii robot kama ni mtu inafika shule inamchapa.
Mm. Mm. Eh,
Eh, si unaweza iset hivyo, si ni program, wewe unaiprogram.
akikosea.
Eh, sasa unapata kama kikosea anaichapa, yani ikifanya nini kama ikiangusha maybe either kikombe.
Mm. Mhm.
So unajua tu robot venye imeprogram, yani ikiangusha any object down inamchapa.
Mm. Eh, lakini nafikiria mahali robot zinaweza kuwa fiti, tunaweza chagua robot ikakuwa kama president, kwa sababu iwezi kuwa corrupt unless ikuwe iko na kichwa mbaya.
Exactly.
Unajua robot haiwezi iba
Robot haiwezi iba.
robot, eh?
Very sure. By the way, robot haiwezi iba.
Na robot itakuwa iko na data yote. Sasa kwa mfano tuseme Kenya kuanzia leo sisi hatutaki kuchagua mtu, tunachagua robot ikuwe ikiongoza hii nchi, eh? Unapata kuna marobot president, kuna marobot wa cabinet, kuna maminista pale.
Eh, lakini bro ni ngumu juu unajua robot ikiweza jua, unajua pia ni like inaendelea tu ikilearn.
Mm,
Robot inaendelea ikilearn.
mm,
Juu kucreate hiyo software ifanye hiyo kitu lazima hiyo kitu iko inajisoma de inajicorrect.
mm. Data inaendelea collect data daily.
E, na bado ina pia inajirekebisha.
Si unachukua tu kirobot kimoja mnakitrain kukuwa president, alafu mkiona kimelan sasa ndio mnaki.
Sasa hapo kwenye kimelana sasa hiyo ndio shida sasa.
Uh-huh.
Juu hiyo software unajua umeiset ikuwa inajisoma, so like there's no way you can urudisha nyuma.
Uh, uh-huh.
Si ni kama vile ChatGPT yako inakujua, venye mnaongea nayo inakujua ni mtu character.
Uh, uh-huh.
Hebu imagine hiyo ni kitu inakusoma.
Uh-huh.
Sasa ikiweza juu weaknesses zako na ile kitu, yani iangalie potential ya robots ku take over the world, upate imepiga calculations zake ikapata ni chances ni 100%.
Mm, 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 mm,
Unaambia zitafanya nini?
mhm.
Sisi zita wipe humanity.
Wewe unaona zinaweza zinaweza tugeuzia?
Eh, bro zinaweza tugeuzia bro. Unajua ile kitu inasoma daily. So lazima tuziweke limitations.
Uh-huh. Uh, uh,
Tuziweke limitations juu kuna robots they are more powerful than we ever know, than we imagine of.
uh-huh.
Kuna robots very powerful.
Uh-huh. Uh-huh. Kama gani?
Kuna hii robot unasikiaga tu rumors USA inakaa kama secret.
Optimus.
Si Optimus, like ni kitu iko.
Optimus inakwanga robot.
Optimus ni robot.
Uh-huh.
Yaani ni gava inakaa nini, kuna software yani kuna machine inakuwa secret.
Mm, mm,
Wewe ongelelewi sana unless ufanye research yako.
mm. Yeah.
Kama hiyo ilisemaga hii Ark of the Covenant.
Tukianzia hapo. Ilikuwa kitu strange. It was something strange. Yaani kwa zile documents. So kuna hizo kila kitu zimekuwa. So wanasemanga aje, zinakogwa kuna maliwa zinafutwa futwa. Hizo vitu zote utazipata kwa internet.
Ma Ark of Covenant.
Yeah, like hizo yani hiyo story ilianza kutoka huko, story za machines nini. Yeah. Zile za kitambo bro.
Sasa Ark of Covenant nayo iko ina iko.
Sina no, Ark of the Covenant iko, lakini iko Ethiopia. Iko Ethiopia lakini hakuna mtu anajua kwenye iko.
Okay.
Iliwekwa Ethiopia.
So una relate robot na Ark of Covenant.
Sasa nikwambie sasa Ark of the Covenant kuna nini, kuna kitabu ya Ethiopia hivi nasemaga like ilikuwa yani ilikuwa kitu strange. Ni kama iletaga era ingine ndio maana ikafichwa Ethiopia.
Okay.
Ile Ark of the Covenant kuna kwa Bible kuna kwa Bible ya kuna kwa Bible wanasemaga kuna mtu ukiguza hivi ukiguza unakufa.
Na hawataki hiyo era.
So unapata kuna pale watu walikuwa wameshikilia wakakufa. Ni kitu ilitoka from something somewhere else.
So unasema hiyo ilikuwa technology.
It's a technology like venye watu wa kitambo walikuwa na understand, walikuwa ni kama ni kimungu. So una get? But ilikuwa some
Unajua Ark of Covenant vile mi naijua ilikuwa ni mali zile tablets za Musa za Ten Commandments zilikuwa zimewekwa. Unaelewa? Na ilikuwa sasa unaona sasa ile ilikuwa tuseme hizo powers zenye zilikuwa kwa hiyo Ark of Covenant ilikuwa inabeba hizo, so God alikuwa ameweka security yake pale. Unaelewa? So tunaweza sema ile ni teknolojia ya God.
Ile technology ya God ya.
Lakini sasa hapa tunaongelelea teknolojia ya human beings. Unaelewa? Teknolojia ya human beings ya kutengeneza kirobot. Unaelewa? Watengeneze robot yenye inaweza multitask. Unaelewa? Kwa mfano tulikuwa tunasema robot yenye inaweza kuwa president kwa sababu we are tired of corruption.
Yeah. Bana.
We are tired, man.
You're very tired manze.
Tuko tired kwa sababu unapata ndio corruption it's a way of development, but shida ni ina benefit the few.
Eh?
A few, unapata ita benefit few people lakini majority watabaki kwa poverty.
Exactly.
Yeah, it's a way of development. Yeah, it has to be there kwa hizi developing countries, lakini shida yake ni ina benefit few people wenye wako close.
Wenye wako close. Yeah.
Una understand? So tukisema sasa tulete marobot upate sasa 2027, instead of to choose mtu fulani, to choose robot. Hebu
Tutaipause tu.
ni nani?
Sis.
Hebu leta.